Tayari.
Rusheni sana ukuta wa huku.
Yaani sasa ndio umekuwa mdogo wangu, sawa? Yote unanielewa? Wote safari hii. Sawa.
Unaelewa? Unaelewa? Nadhani unavijua bwana. Vumilia.
Mwamba pole sana. Pole sana mwamba.
Poa ndugu yangu. Poa, kaza tu, unataka kukaza mambo yale yale.
Kaza mdogo wangu.
Mwenyezi Mungu ndo mwenyewe.
Alikuanza kwako.
Wewe ndio baba.
Usilie, ni mwongozo ndo wewe. Tunafanyaje sasa?
Yaani wewe ndio dini. Tena usiukae, wewe ndio usimame. Wewe nini? Unaelewa? Ulimpalala.
Hapo hapo.
Yaani kama kuchoma mwili kwa
Unyonge hamna.
Yaani majukumu ya dingi pia kwa
Vile vile.
Ndugu yako yuko hapa Pemba.
Yaani kuna ile baadaye unaenda unakaa vizuri.
Haijatokea umekuja tulika mzigo sio mwenyewe ukaondoka.
Sisi tunafuata nyayo.
Poa, nimefurahi sana kuwaona bwana.
Yaani sasa ndio umekomaa. Sikia kukomaa ndio sasa hivi.
Sababu yako wewe jukumu tumekuwa huku tunakupa wewe ndio kurungu mpalala kuchoma mwili kwa toti, maisha na yako ni mama unambeba wewe. Kuwa mpole, tulia. Hamna nini wala nini mwanangu
Hichi nachukua na mdogo wangu.
Au sio?
Mdogo wangu nimeishi naye vizuri sana Kurasini.
Sawa sawa. Najua hilo.
Mimi ndo namfariji. Sasa mimi nilishazika baba 96.
Okay.
Yeye anazika leo. Mungu atamjalia, atamkinga na kila kitu, atamuondolea mawazo, atakaa vizuri. Si unayo nani hapo? Atanitumia. Kuwa na amani mdogo wangu. Ndio umekomaa.
Pamoja sana.
Ndio ukubwa.
Yaani hawa watu wanajua kabisa
Mimi najua hapa.
Ndio maana unanikuta
Sitaki ukae mimi sitaki ukae kinyonge. Ndugu zako hawa.
Nakupigia nyimbo, unasikia nyimbo yako.
Oya, umeona tum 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 tum. Mlavu, mbona fanya mlavu.
Usimkumbushe Nature ulivunjaga, unakumbuka ulivunja.
Bwana, tunalimaliza hili na hii hapa
Utanitumia.
Mbona ulikuwa ulivuta shuka
Akifa baba, ina maana wewe ndio wanasema ndio uzima unaingia ndio ukubwa kwa sababu kila kitu wewe zamani ulikuwa baba baba kwa baba kwa baba, lakini sasa baba hayupo, sasa ina maana wewe na majukumu mengine yanakuja wadogo ya nini, kama kikao cha ukoo, ina maana ndio unamwakilisha baba.
Mimi niko kwenye malori Wewe ulikuwa na komba. Ulikuwa na komba wewe mawe. Hatujui kesho.
Waislamu kwa ajili ya mzee wetu na utakachokitoa, tunaomba dua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe malipo ya hapa ulimwenguni, akulipe wewe na mzazi wetu huyu ambaye sasa hivi tunatekeleza wajibu wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kile utakachokitoa atakulipa, usikione kidogo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitakuzwa nacho kikawa ni bora. Siku ambayo utakayolipa utakuwa ni mwenye kushangaa kwamba ile 1000 yangu ambayo nilitoa, 5,000 yangu ambayo nilitoa, malipo.
Sawa, katibu.
Kama anavyomkubali mdogo wangu
Kudondoka sasa hivi. Lakini tulimu.
Mtu anakuta nyumbani basi. Mimi niko nyumbani. Tangulia. Oh yeah. Mimi niko nyumbani.
Pale tutaonana naye.
Kijiji cha wavuvi tunakaa na mzee
Nyumba vipi? Kama upo.
Twende
Ngoja.
Eh?
Kama.
Wameshinda wote hasa. Sasa hizo hapaeleweki hasa. Mimi